We mtoto, hunioni? Hujaiona hiyo kadi?
Kwa mimi nitakusaidia nini? Wewe umekuta mtu ana kazi yake, kaa utulia, mjafika idadi yangu ninayotaka.
Are you serious?
Hello? Hello? Ah. Hello? Habari yako? Salama. Umeziona hizo? Sio hizi nilizotumia sasa hivi nafanya upasuaji mgonjwa, umeziona? Sasa ulikuwa unabisha nini? Maana mimi nilikwambia nimehitimu, Nimehitimu na nishapata ajira hapa. Wewe unabisha nini sasa? Au nikupigie nyingine uione? Umeona eh? Nilikwambia nilisoma hii pale miaka 5, sawa? Nikamaliza, alafu sijapata tabu sana. Nikapata ajira. Kwa hiyo sasa hivi nipo na ndio nafanya hii kazi ninakwambia. Yaani kama vile picha huziona. Unajua mimi utani wako sipendi. Au uamini? Yaani bado hujaamini. Dakika moja, dakika moja. Hiyo hapo umeiona? Umeiona hiyo? Ah, bisha. Bisha tena.
Sasa tuko hapa hatari.
Sorry. Sorry, nakurudia.
Hai, karibu kazuri sana.
Kwenye mtandao.
Sasa.
Sitaki loneliness, ninataka happiness. Baby, holiday, tukaspend me and you. Sitaki loneliness, ninataka.
Alafu subiri kwanza, kuna mtu kaniambia tupige.
Hii kama nimeelewa hiyo eh?
Tutasikiliza baadaye. Hebu subiri kidogo.
Ah, yaani tusifike tena.
Eh. Ah. Pia kuna. Ah.
Unaona pia bado hujaamini.
Bado.
Hivi unataka tufanyeje ili tuamini? Yaani wewe unataka tufanyeje ili uamini?
Umeona mwenyewe.
Eh?
Vipi nesi? Mimi ndio la mwisho. Ah, kuna mgonjwa.
Nashindwa mimi kuelewa kwa sababu sijui yani. Hapa sikia, hii hapa. Nani?
Hebu sogea hapa nesi.
Sikito. Njoo. Kuna hii hapa. Njoo, njoo hapa yao.
Wewe
Yao si. Sawa. Ah, mnatumia yako.
Tupige tu wote.
Na mgonjwa anaonekana.
Hajaonekana yani.
Mfunike kidogo.
Kene.
Wewe mrefu bwana dokta, wewe mrefu.
Yaani sasa kipi? Yaani ndio maana namtumia mtu hapa anabisha. Yaani
Tupige kwanza si wawili mwana.
mgonjwa kidogo mweke hivi kishingo yake. Msemaji? Ndio. Tayari? Badilisha pale. Nani tena? Wewe lete drip.
Hebu kaeni hivi, kaeni hivi.
Hebu tumwache dokta.
Kuja kufia hapa unajua.
Kadi yake iko wapi? Hai.
Wewe hebu tulieni, hebu sikilizeni. Wewe hebu sikiliza. Hivi
Iya mgonjwa wangu. Wewe na mgonjwa kule.
ninyi nakwambia tulia, hebu sikilize. Hivi ninyi watumishi wa serikali, sikilizeni vizuri. Mnanisikiliza? Ninyi ndio wa kwanza kulalamika kwamba Tanzania iendelee. Wakati watu hawana ajira huko nje. Nyie mmepata ajira, mnachofanya hapa ni kujipiga piga simu. Mnajipiga piga selfie. Eh? Mnajipiga piga selfie. Sikilizeni niwaambie. Hebu sikilizeni. Sikilizeni kwa umakini. Wewe ndio nilikuwa nakufuata. Nimekuona pale. Wateja wanakuja pale, hakuna kuwasikiliza, wewe unacheza. Hebu njoo. Umeona? Umesema? Umesema? Hebu kama shika chini. Shika chini. Hapo unielewe, shika chini, shika chini. Shika chini. Hebu unanisikia, hebu shika chini. Lazima ujue, lazima sikiliza, tulia. Lazima ujue kwamba utoaji wa huduma ni kazi ya nini?
Wito.
Sasa ni wito, sikiliza mkubwa. Hebu kamata, hebu angalia huko, angalia huko. Lazima ujue utoaji wa huduma ni kazi ya nini?
Wito.
Ni kazi ya wito. Unakwenda kutulia hapo. Hii lazima ujue ni kazi ya wito. Sio unakuja hapa unajipiga, nimewaona tu mnakuwa mnafanya fanya, mnafanya. Lazima ujue utoaji wa huduma ni kazi ya kubwa. Hivyo unanitaja mimi wakati watu out there wanahangaika kupata ajira. Wanahangaika kupata ajira, nyinyi mmepata ajira, mnakuja. Hebu njoo, njoo, usipoteze muda. Pita, pita, pita. Ninyi mgonjwa.
Huyu hapa anakaribia kufa. Anakaribia kufa mgonjwa.
Mzee.
Wajinga wakubwa.
Unajua unapoongea hivyo mzee unapoteza muda.
Mgonjwa anakaribia. Unasemaje?
Unapoteza muda.
Wewe muda wote ulikuwa unafanyaje? Unaniambia mimi unapoteza muda, muda wote ulikuwa unafanyaje? Mtindika mkubwa, usiongee na mimi, wewe unajua. Hebu kaa, shika, kamata, shika. Lazima ujue utoaji wa huduma ni kazi ya nini?
Wito.
Wewe unanitania mimi? Lazima ujue utoaji wa huduma ni kazi ya nini?
Wito.
Unajua kucheza, endelea kucheza. Lazima ujue utoaji wa huduma ni kazi ya nini?
Wito.
Kazi ya nini?
Wito.
Kazi ya nini? Kazi ya wito, mtindika.
Mzee sikia.
Endelea, endelea, ukimaliza utakuja na kusubiri.
Eh?
Ukimaliza utakuja na kusubiri.
Mzee ndio unapoteza muda hivi.
Ukimaliza utakuja na kusubiri, mtindika mkubwa. Yaani wewe ndio nimekuona. Hivi wewe, sikiliza nikwambie.
Mzee atakuja kufa mtu hapo, unapoteza muda hivi.
Unasemaje? Hebu njoo, njoo, njoo. Wewe muda wote ulikuwa unafanya hivi. Hivi unatania mimi? Hebu sogea, njoo, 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 njoo kamata.
Sasa mimi mzee tatizo langu liko wapi?
Njoo kamata.
Mimi tatizo langu liko wapi? Tatizo langu liko wapi mzee?
Hebu sogea, usinipoteze muda. Wewe hunifahamu mimi, unifahamu mimi.
Eh.
I am the professional auditor.
Na mimi hapa nipo.
Sijui unanielewa?
Mimi hapa na miezi 6 hapa mimi.
Unasemaje? Una miezi 6.
Eh.
Njoo sasa nikuonyeshe miezi 6 inakuwaje. Wewe wa kujipiga selfie, unakuja kujipiga selfie.
Hivi mzee wangu, mimi nina akili gani mbona mimi nijipige selfie mimi bana? Mimi selfie nijipige.
Umetupa nini?
Mimi sijatupa kitu mzee wangu.
Umetupa nini huko? Nyie njoo, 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 njoo. We. Njoo basi haraka mbona? Sikiliza, tunampeleka huyu. Peleka ndani huyu.
Kenga.
Mnapeleka ndani huyu ahudumiwe. Tunaingia, lazima uwaelekeze. Sijui unanielewa vizuri?
Sawa mzee. Sawa mzee wangu. Sawa.
Serikali imejitahidi imeleta vifaa, lakini nyie mnakuwa watindiga hamfanyi chochote.
Sawa.
Serikali imejitahidi imeleta, nyie mnakalia na masimu tu sijui.
Mimi taratibu.
Taratibu vitu gani?
Anahudumia, sasa anahudumiwa pale. Sasa ni pale.
Nikwambia lazima leo utafahamu.
Pale anahudumiwa. Simalize.
Pale sikiliza nikwambie, nimewaona wote, nilikuwa nimekaa pale, mmeniumiza sana.
Sasa anahudumiwa pale.
Si hivi wewe daktari kama wewe umeaminiwa kutoa huduma, alafu unafanya unakuja sijui selfie selfie.
Eh. Nani?
Hebu simama, simama, simama.
Ameselfie nani?
Simama, hebu humu ndani uliweka nini? Humu ndani nakuuliza uliweka nini?
Simu.
Toa, toa. Toa. Hiyo nini? Hiyo nini? Hiyo nini? Hiyo nini?
Simu hii.
Hiyo nini nakuuliza hiyo nini?
Hii simu mzee wangu.
Unajua nyie lazima niwafundishe kwamba lazima mjue mkipewa kazi ya kutoa huduma lazima mjue kutoa huduma nini?
Wito.
Kutoa huduma. Unajua nyie ndio ile serikali inawapa kazi alafu nyie mnachezea ajira yatendeka. Lazima ujue kwamba utoaji huduma ni nini, kazi ya nini?
Ya wito.
Ukaji kazi ya nini?
Ya wito.
Kazi ya wito mshirika. Lazima ujue kwamba utoaji huduma ni kazi ya nini?
Ya wito.
Utoaji huduma ni kazi ya nini?
Ya wito.
Utoaji huduma ni kazi ya wito.
Kiene.
Ndio, utoaji huduma ni kazi ya nini?
Ya wito.
Unajua nini nilikuwa natafuta sana nyie. Watu kama nyie mlikuwa utoaji huduma ni kazi ya nini?
Mzee wangu. Ya wito.
Utoaji huduma ni kazi ya nini? Utoaji huduma ni kazi ya wito. Hivi nini?
Mzee.
Unacheka mimi?
Mzee.
Unacheka mimi?
Mgonjwa atakufa.
Mimi nishamuona mtu anacheka solo, anacheka mpaka majani ya miti yanatoka, hapo unacheka mimi?
Sieni.
Unacheka mimi?
Mpeni pasi mbili.
Hasa kitu gani? Tulia, kazi, kazi, kazi. Utoaji huduma ni kazi ya nini?
Ya wito.
Utoaji huduma ni kazi ya nini?
Ya wito.
Utoaji huduma ni kazi ya wito. Nakwambia mzinga mkubwa unakwenda.
Dokta, dokta, naomba unisaidie, naumwa.
Shoot.
Dokta, naumwa, naomba unisaidie. Dokta, dokta,
Nani? Mwatumu. Nimetuma jamani iliyopita, si mmeniona hapo?
dokta, naomba nisaidie. Shingo inauma.
Pia basi. Eh.
Kuwa na utu basi.
Ah, kwani mimi nguruwe? Haya. Ngoja basi nakupimia zingine.
Dokta, shingo inaniuma.
Wapi sasa? Wapi? Nini? Nini sasa? Nini?
Dokta, unaniumiza basi.
Nini sasa shingo?
Dokta.
Kaa hivyo hivyo.
Hivi wewe daktari? Wewe ni daktari professional? Daktari professional.
Bingwa.
Sasa wakati juzi hapa mmesaini kiapo cha uadilifu, wewe unakumbuka? Unakumbuka mlivyo saini kiapo cha uadilifu?
Hii serikali private.
Hii nini?
Private.
Hii ni hospitali ya private.
Eh.
Sasa hospitali ya private iko kwenye nchi gani?
Tanzania.
Tanzania. Inahudumia watu gani?
Wa Tanzania.
Inatakiwa ifuate sheria za Kitanzania. Hebu simama. Simama. Mimi nimekuona muda mrefu umechoma sindano umeiacha inaning'inia hapa hapa, unajipiga selfie, unaongea, una wakati mgonjwa analalamika, wewe nimekuona. Hivi wewe ni daktari gani? Hii ni nchi ya Tanzania na unaowahudumia ni Watanzania. Hii haijalishi ni private wala nini, inatakiwa uadilifu uendelee, si ndio?
Ndio.
Sasa sikiliza kamata. Lazima utakase. Hivi wewe kazi ya kuhudumia watu ni kazi ya wito. Ndio, kazi ya kuhudumia watu ni kazi ya wito. Donda likiwa baya hamna kutema mate. Hii ni kazi ya wito. Lazima ujue kazi ya kuhudumia watu ni nini? Ni nini? Ni kazi ya wito. Kazi ya wito. Lazima uwe uelewe.
Natoka yule jamaa.
Mzima.
Natoka.
Natoka. Nilivyoondoka alikuulizaje?
Umetoka.
Mimi na audit madaktari. Mtu akifa ninamjua, nilimwona ananitania. Kazi ya kuhudumia, kazi ya kutoa huduma ni kazi ambayo ni kazi ya wito. Kazi ya kutoa huduma kwa Watanzania, kazi ya wito. Nilikuwa nakujua, nimekuangalia mimi na audit madaktari. Najua mtu aliyekufa, lazima ujue kazi ya kuhudumia raia ni kazi ya wito. Wito. Kazi ya wito Mtindiga. Hivi wewe unajua?
Piga.
Unasemaje? Nipige. Njoo. Unajua wewe nakupeleka wizarani sasa hivi. Nakupeleka wizarani sasa hivi.
Omari yupo? So vizuri hivyo sasa. Oh, usicheke.
Habari yako dokta?
Ah, salama salama.